Tunapaswa kuwa na tahadhari. Kwa nini tukawe na tahadhari? Kwa sababu gani tunapaswa kuwa na tahadhari ama tuwe macho? Tunapaswa kuwa macho kwa sababu ninajua saa hii kwanza ni likizo, watoto wengi wamefunga mashule, si kweli? Na kule nje Jumapili ndio huwa mnakuja kanisani mnakutana na watoto ambao ni wa kanisa, lakini kule nje kutoka Jumatatu hadi Jumamosi mnakutana na watoto ambao wengine hata hawamjui Yesu ni nani. Kila mmoja anaamini anachokiamini na mnacheza pamoja, si ni kweli? Kwa mnacheza pamoja michezo ile ya kitoto, zingine hata mnaangalia ninio tamthilia pamoja, ama ni urongo? Ama utakuniambia wale rafiki zako unaocheza nao wote wameokoka, si wengine bado? Sasa ukiwa katika hali hiyo, ndio unapaswa kuwa macho, maana yeye na wewe mko watu wawili tofauti. Kwa sababu gani mko wawili tofauti? Wewe uko na Roho Mtakatifu ndani, yeye yuko na Roho Mtakatifu. Sasa ukae tayari hapo kuna vita. Kwa hivyo unapaswa wewe kuwa macho ndio usije ukamezwa na ile Roho Mtakatifu. Badala ya wewe Roho wako Mtakatifu ammeze yeye, ukamezwa na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Victor, fungua nami katika maandiko. Si Biblia uko nayo? Fungua kitabu cha waraka wa Yohana wa pili 1 uanzie mstari wa 7 kama sikosei. 1 Waraka wa pili wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi 11 hapo. Tusikie neno la Bwana linatuambia nini. Mstari wa 7 hadi 11.
Waraka wa pili wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi wa 12 11 nasema, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani,
11. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani,
wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili.
wasiokiri ya kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili.
Huyo ndiye yule mdanganyifu.
Huyo ndiye yule mdanganyifu. Tia pozi hapo kwanza, alafu tutaendelea. Kaa tu kwanza. Tumsifu Yesu. Maandiko yameanza kututangulia, yanasema tufanye nini? Rema regeleo mstari wa kwanza, hiyo neno la kwanza tu.
Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani,
Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani. Ni kweli kabisa.
wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili.
Hapo hapo tutia pause. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maandiko yameanza ya kwamba kwa maana wadanganyifu wengi wametokea katika dunia hii. Nimetangulia nikisema ya kwamba nyumbani tunakokaa, tunaocheza nao ni wengi, ni wale ambao hawajaokoka. Na tunajua kwamba kabisa mtu yoyote ambaye hajaokoka, yeye kwanza dhambi kwake ni kama salamu ama habari mpya za mjini. Yaani kwake hakuna hofu kwa kutenda dhambi. Kama ni kuiba kwake yeye, yani kama vile anakula sima, maana hana hofu. Sasa Petero, unacheza na mtoto kama huyo, ni rafiki yako na unampenda na yeye anakupenda. Sasa anakwambia, Petro, vipi leo uko na 10 leo ya kwenda chezea ninio, kwenda kucheza gololi? Ah, mimi sina. Sasa sukaibe hapo babako anapoweka ili tuje tucheze gololi. Ile mchezo wenu akashimu leo. Sasa Petro, wewe sababu umesikia hivyo, kwa ile anakushawishi, unaenda unafanya nini? Unaangalia pale kwenye draw, baba huwa anaweka zile akiba zake za mama za kuchotea maji, unaenda unachota 10 hapo ama 20. Unakuja unachezea, alafu pia ukiuliza unasema hata sijafika hapo. Tumsifu Yesu. Sasa maandiko yanatuambia tukajione na watu kama hao. Yaani tukajitenge na watu kama hao, yaani tuna tahadhari nao. Kwa sababu gani? Wao kwanza hawatambui kwamba kuna Yesu Kristo alikuja katika nini? Katika mwili. Usitotambua ni kwamba wanaenda kinyume na yale matakwa ya Yesu. Sababu gani? Ikiwa hatambui kwamba kwanza, unajua kuna watu ambao wanasema Yesu ni nani? Wako watu wengi wanatamka maneno hayo na wanasema kwa vinywa vyao, na hata wengine humtukana, hukufuru. Sasa huyo ni rafiki yako amekiri kwamba kwanza yeye hamtambui Yesu. Ikiwa hamtambui Yesu, je, atatambua amri zake? Ni ngumu. Lakini sababu wewe ni rafiki yako, ndipo unapotakana sasa ukapate kuwa na tahadhari naye.
Yaani kile ambacho atakuwa anakuambia ambacho hakiendani na Yesu yule unamjua wewe, unapaswa sasa kufanya nini? Kuachana naye. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini ikifika mahali yale anayokuambia wewe unaenda kuyafanya, pia wewe utakuwa unamkana Yesu kama vile yeye anavyomkana. Tumsifu Yesu. Hivyo tunapaswa kufanya nini? Kujitahadhari nao, tuwe macho. Yaani unakuwa macho siku zote. Kuwa macho ni kwamba ukiona chochote kile ambacho unaona kinataka mwingine anataka kukushawishi ukifanya ambacho ni kinyume, wewe acha kuchora chora kiti, ni kinyume na Yesu Kristo, unapaswa sasa kufanya nini? Unapaswa kumwambia hii haifai na usitende kama kile yeye anataka kutenda, lakini kwa kuungana naye. Tuendelee, mstari wa 8 inasemaje?
Mstari wa 8. Jiangalieni nafsi zenu msiyapoteze
Jiangalieni nafsi zenu msiyapoteze
mliyoyatenda tenda,
mlioyatenda. Endelea.
bali mpokee thawabu timilifu.
Bali mpokee thawabu timilifu. Kwa nini unaambiwa ujiangalie nafsi, tujiangalie nafsi zetu? Ujiangalie nafsi yako kwa sababu gani? Kwanza jitambue wewe kama wewe, ujue ya kwamba mimi ni nani na ninahitaji nini kwa Bwana. Yesu Kristo analipa kila tendo unalolitenda. Sasa hapo maandiko yanatuambia jiangalie nafsi zenu ili mkapokee thawabu njema kwa matendo yenu. Utapokea thawabu njema kwa matendo yako ikiwa utakuwa unatenda matendo ya Yesu. Hapo utakuwa unapokea thawabu njema. Thawabu njema ni yale mambo mazuri ambayo Yesu alituajia. Kwanza hapa duniani tukiwa na mwili huu wa damu na nyama, pili uzima wa milele tukiwa katika roho. Tumsifu Yesu. Haleluya.
Amina.
Lakini ikiwa utakuwa sasa wewe umeshawishika na yale matendo ya wale marafiki zako ambayo ni maovu na utende, sasa utapokea thawabu ya uovu. Maana maandiko yanasema thawabu ya dhambi ni nini? Ni mauti. Ukitenda dhambi kinachokufuata huwa ni mauti, na ukipatikana na mauti ukiwa katika dhambi, kinachokufuata ni hukumu ya jehanamu milele na milele. Si mnajua moto nyinyi nyote? Si waga mnapika na moto? Nyinyi unajua wewe unapika na kuni kule kuni, si ndio? Wewe unapika na gasi, si ndio? Unapika na nini? Na jiko. Sasa si ule moto wewe unasikiaje? Ukishawaka unajaribu kukaa kidole hivi, wewe unasikiaje? Unasikia kuchoma? Sasa maandiko anasema huo moto wa jehanamu ni zaidi ya huo moto wa jiko huo. Kwa hivyo usitafute kupatiana na huo moto, bali tafuta kupata thawabu njema ambayo ni uzima wa milele. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Endelea mstari wa 9, ndugu. Kijana wetu Victor. Sema atakuwa pilot wewe. Peleke ndege ya Beroya.
Mstari wa 9. Kila apitiaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo,
Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo,
yeye hana Mungu.
yeye hana Mungu. Kupita cheo ni nini? Kupita cheo ni kujifanya yani wewe unajua zaidi kuliko, yani unajua zaidi kupita hata yale mafundisho ya Kristo. Sasa maandiko anasema mtu wewe hauna Mungu. Endelea mstari wa 10.
Huyo hana Baba. Yeye adumiaye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Mstari wa 10.
Yeah.
Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msikaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu. 11. Maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Maandiko yametuambia kabisa, yani yoyote yule ajaye kwenu na asilete mafundisho haya. Mafundisho gani? Mafundisho ya Kristo. Anasema hata msimkaribishe kwenu nyumbani na wala hata salamu zenyewe msisalimiane naye, maana unaambiwa kusalimiana naye ni kama kufanya nini? Ni kama kushirikiana naye. Tumsifu Yesu. Ndio maana nikawaambia muwe macho na hao marafiki mnaocheza nao, muwe macho na hata marafiki mnaosoma nao pamoja. Kuna wengine Break ile inaitwa break ni nini hours zile. Si unajua mshatolewa break, kuna wale mama huwa wanaoleta maviazi na masambusa shule. Sasa wewe pengine umepewa shilingi 10 na babako ama mamako, kwa sababu siku hiyo pengine hali kidogo imekuwa uchumi umepungua, lakini kuna rafiki yako yeye anakujaga na 100 kila siku, na hiyo 100 ananunua masambusa anavunja, hata ukimwomba hakupi. Tumsifu Yesu. Sasa ifike mahala kwambia wewe wapo shilingi 10 tu, wewe unafikiri hii 100 mimi naipata wapi? Anaanza kukueleza sasa ile 100 vile waga anaipata, kumbe yeye ni mwizi. Kazi yake akienda dukani anamwambia mwenye duka, nimetumwa unga na mafuta ya uto. Sasa unajua mafuta ya uto huwa yako kando. Akienda kuinama hivi kupima mafuta ya uto, huko yeye anaingiza mkono mahali ameona pengine noti anaibua kura, anaingiza mfukoni. Mwenye duka unajua akishafika pale yeye ataangalia haraka. Mwisho wa kukwisha unakuja unapatikana. Sasa anakujaribu kukuelekeza katika njia hizo. Kazi yake pengine yeye ni kupima kuku wa jirani na kuwauza ili apate pesa 100 ya kukula break. Tumsifu Yesu. Sasa huyo ni mwovu. Tunaambiwa usifanye nini hata kumkaribisha kwako ama kwenu, usimkaribishe. Tumsifu Yesu. Maana huyu atakupotosha na atakupeleka katika njia ambayo sio ya Kristo. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mnapaswa kuwa macho na watu kama hao. Tumalizie na andiko lingine katika kitabu cha Yuda 1, tunaanza mstari wa Yuda 1, Yuda mlango wa kwanza 3 na 4. Wewe utafuta kitabu na kalamu unaandika hizi vifungu. Siku ukienda wapi Nairobi, tenda takusaidia. Hata ukiwa nyumbani pia unaangalia na kwa kama homework. Unanunua kitabu na unamwambia mamia ama dadia akupe kitabu na kalamu. So unaona wenzako anaandika. Hivyo ndio kwa tunafanya, unasikia? Jumapili ukija uje na kitabu na kalamu wewe unaandika. Yuda 1:3 na 4.
Yuda mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 4 nasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Wa kwanza.
Mstari wa 4. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Tumsifu Yesu. Huyu ni mwandishi Yuda anaandika waraka huo kwako wewe na mimi. Anaanza na kuandika, wapenzi, nimejitahidi kuandikieni mambo haya ya kuhusu wokovu. Tumsifu Yesu. Nami nikiwa kama mwalimu wenu katika darasa hili na walimu wengine ambao tuko naye hapa na wengine hawakufika, tumewafunzeni mambo mengi kuhusu wokovu wa Yesu Kristo, jinsi gani anataka tukapate kuishi katika hali ambayo inampendeza tukiwa katika hii dunia chini ya jua, katika ujana, utoto wenu, ujana wenu mtapokuwa vijana na hata watu wazima, wakati mtapokuwa sasa watu na familia zenu. Tumsifu Yesu. Na mambo hayo ni mambo ambayo kunao wengi huwa wanayapinga. Hivi leo ni siku ya Jumapili, wewe umechukua hatua ya kuja kanisani, lakini kuna mwingine yeye amerauka kwenda bichi, kwenda kuogelea, kufanya na maninio mambo maovu maovu na marafiki kule baharini, wameenda kufanya michezo ambayo mengine ni michezo michafu. Tumsifu Yesu. Sasa huyo anakuita wewe mjinga, ama hata anakudharau, anaona yani wewe kuja kanisani kupoteza wakati, ni heri ende kwa marafiki ama ende akacheze ile kamari ile. Si mnajua kuna ile inaitwa kamari. Kuna watoto wanacheza umri kama hiyo, ndio inawafanya wengi wanakuwa waizi. Karata, wanaenda wanacheza karata, anashinda kucheza karata, amerauka hata nyumbani hajasaidia hata mzazi kuosha vyombo, Hajasaidia hata mzazi kufanya kazi za pale ndani ya nyumba, yani kazi yoyote ile. Yeye anaenda anashinda kucheza ama ni karata. Sasa akikuona wewe ukimwambia mimi leo naenda kanisani, anakuona wewe ni mjinga. Sasa mtu kama huyo tayari yeye amekwisha mkana Kristo, lakini wewe sasa unapaswa kujitahadhari na mtu kama huyo, isije akakushawishi akakutoa katika njia iliyo sawa ya Yesu Kristo, akakufanya pia nawe ukawa kama yeye. Tumsifu Yesu. Maana unaambiwa hao ni watu wasiomjua Mungu.
Amina.
Mtu asiyemjua Mungu ni kama vile nimewambia, matendo yake ni maovu, kuiba kwake ni kama kulasima, matusi mdomoni mwake ni kama salamu, haheshimu mzazi wake aliye juu yake. Yeye anaona wako sawa, yeye anatusi na kutukana, anavaa mavazi ya kijinga kijinga, yale ambayo yuko uchi, lakini hataki kujali sababu hana Roho Mtakatifu ndani, yuko na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unajua ni roho wa tamaa. Kwanza hata shukrani hana mtu kama huyo. Tumsifu Yesu. Sasa tunaomba tujitahadhari na watu kama hao, maana kwanza taabu yao naambiwa malipo yao tayari ishawekwa, hukumu yao ishafanywa nini, ikishawekwa tayari, ambao hukumu yao watu kama hao ni kwenda katika ile ziwa la moto, ambao ni moto ambao huzimiki. Si kama ule wa jiko, ukawasha jiko baadaye unazima na maji makaa, huo huzimiki my friend. Yaani huo unawaka milele na milele, unalia tu, unaungua na uishi. Tumsifu Yesu. Sasa tunapaswa kujitahadhari na watu kama hao. Endelea hapo mstari, ushamaliza mstari wa 4. Amina. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watoto wazuri wenye nidhamu na heshima, tunaoheshimu walio mbele yetu. Tusiwe na watu wenye matusi, tusiwe waizi, tusiwe wachokozi, tunakuwa watoto wazuri na Yesu atatubariki na atawabariki na atawainua zaidi. Hata mashuleni mwenu mtakuwa mnapiga 100. Yaani Victor 100. Mpaka mwalimu anashangaa, kwani Victor amekula gomba nini? Lakini kumbe Roho Mtakatifu anakwambia weka C hapo. Na ndiyo kweli. Amina. Yaani utakuwa ni mtoto ambaye unafanya makuu na maajabu pale mtaani, mtoto wa kupendeza. Haleluya. Si mbarikiwe kwa hayo machache.